Uhalali wa vyakula tunavyokula. Hapa Afrika Kusini ni nchi ambayo sio Waislamu wengi ambao wanashughulika na masuala ya uchinjaji, unaona. Sasa sijajua hapo tunaishi vipi, sio tu Afrika Kusini, hata labda Marekani sidhani kama kuna uchinjaji wao wanachinja kihalali. Kwa hiyo hiyo kidogo inakuwa changamoto kwenye nyama tunazonunua kwenye mabucha. Na ukiangalia kama labda mikoani ambayo kwenye vimji vidogo vidogo vya hapa labda Afrika Kusini, kuna watu kunaweza kukawa hakuna maduka yale ya nyama za halali. Je, kama Muislamu hapo tunajikinga vipi au tunajiepusha vipi kutokula nyama isiyokuwa na uhalali, na kwa nini nyama isiyokuwa halali ni haramu kwa Muislamu? Asante.
Kwanza naona kipengele cha mwisho kilikuwa ndio kipengele kikae mwanzo. Kwa nini nyama hizi zilizoharamishwa zinakuwa si halali kwa Waislamu? Kama nilivyosema, nilivyotanguliza kusema kwamba makusudio hasa sheria ya Kiislamu, makusudio yake ni kuleta manufaa na kuondosha madhara. Ikiwa upande wa kuondosha madhara umetangulizwa zaidi kuliko kuleta hata maslahi, kiasi yakipingana madhara na maslahi, basi yataangaliwa madhara, jambo litakuwa halifai, labda itakapokuwa yale maslahi ni ya muhimu sana na ni makubwa sana na madhara ni madogo sana, lakini yakikutana madhara na maslahi utangulizwa kuondosha madhara kwanza. Kwa hiyo katika kuharamishwa vyakula vilivyoharamishwa, basi ikiwa ni vilivyochinjwa na vingine, kuna madhara yaliyo ndani ya vyakula vile. Mfano katika wanyama ambao wamekatazwa wasiliwe, utakuta ukifuatilia sana unakuta ndani yake yako madhara ima ya kiafya au ya kitabia au ya kiakili ambayo yanapatikana katika wanyama wale, ingaje huu si muda mwafaka wa kuweza kuyafafanua zaidi. Lakini pia vile vile na hawa wanyama ambao hawachinjwi wanauliwa tu, pia vile vile yako madhara yanayopatikana katika kula wanyama hawa. Mnyama aliyekufa mwenyewe anaweza akawa amekufa labda kwa maradhi ambayo mtu akila anaweza akadhurika. Lakini pia mnyama anapochinjwa ile damu ile mishipa, kuna mishipa miwili ambayo mtu anatakiwa aikate katika kuchinja. Mishipa hii katika lugha ya Kiarabu wanaita hulqum na marii. Yaani kuna mshipa wa pumzi na mshipa ambao unatumika kupitishia chakula. Mtu akichinja lazima akate mishipa hii, na mishipa hii kawaida yake unapoikata hutoa damu kwa nguvu, ikachirizika ile damu. Kwa hiyo sasa inasemekana katika faida za kuchinja kwamba damu ile inapochirizika ikaruka kwa nguvu, basi kuna aina fulani ya madhara ambayo yangelipatikana lau damu ile isingetoka kwa namna ile. Kwa kama mnyama atapigwa gongo kichwani, ataanguka, atakufa, akachukuliwa tu watu wakala, basi itakuwa kwa kukosekana kule kuchirizika kwa ile damu, kuna kitu katika madhara kinaweza kupatikana, ndio maana watu wakaambiwa wachinje. Lakini tukija katika swala la msingi ambalo ni kwamba maisha watu wanaoishi labda South Africa huku na sehemu nyingine katika maeneo ambayo hakuna Uislamu, je, nini tufanye au nini hukumu ikiwa hatujui kwamba hiki tunachokula kimechinjwa kihalali au hakikuchinjwa kihalali? Tunakuja katika nini sheria inasemaje katika mazingira kama haya? Sheria inachosema ni kwamba kama tutakuwa kwanza, kama kuna uwezekano wa kupata halali hata kwa kufanya jitihada, kwa mfano labda kuna sehemu ya jirani kuna nyama za halali zinauzwa ambazo tuna uhakika kwamba hapa wamechinja Waislamu, basi ni vizuri kuepuka kula hizi, tufuate zile zilizo za halali tukanunua tuje tutumie. Au kama hivyo mnyama kama kuku, mbuzi, huyu ni mnyama ambaye unaweza ukachinja mwenyewe, ukachukua mbuzi ukamchinja, basi nyama ile ya mbuzi unaweza ukaweka kwenye friji ukatumia kidogo kidogo. Nyama kama ya kuku unaweza ukachinja mwenyewe, lakini nyama kama ng'ombe itakuwa ni vigumu kumchinja ule peke yako. Labda kama mna uwezo Waislamu mko wengi, Kaamua kwamba jamani, sisi namna ya kula nyama ya ng'ombe tujiorganize pamoja, tuwe tunachanga tununue ng'ombe tuwe tunachinja wenyewe. Hiyo pia itakuwa ni moja katika njia za kuepuka kula kitu ambacho na mashaka nacho. Lakini kama itakuwa vimeshindikana vyote, basi sheria inasema kuna masala ya kuangalia dhahir na ghalib au asli, yani masala ya asli na dhahir. Asli ni kwamba kilicho nyama inakuwa imechinjwa katika chinjo lililo la halali, ndio asli. Kwamba kuna uwezekano kabisa kwamba kuna wachinjaji ambao wanachinja katika misingi. Kwa kama ile nyama wewe hujui kwamba hii imechinjwaje, hiyo unaweza ukala. Lakini kama ukiwa unajua kabisa, una hakika kwamba hii bwana wanaochinja ni watu fulani, kwanza si Waislamu, na si kwa Muislamu chinjo lake alikubaliwi. Kwa nini alikubaliwi? Kwa sababu hachinji kwa misingi ile inayotakiwa ya kisheria, kutokana na kukosa kwake imani. Kwa sasa na kule kuchinja pia ni ibada, ibada hii kwake haikubaliwi. Kwa sasa ndio tunapochukulia kwamba hapa sasa kama una hakika kwamba mchinjaji huyu au hawa wanaochinja huko si Waislamu na hawachinji kwa utaratibu unaotakiwa, basi hizi zitabaki kuwa hazifai kuliwa kwa upande wako. Lakini huna hakika, basi unaweza ukala ikiwa huna hakika hiyo. Nadhani kama itakuwa imetosheleza sawa, kama haijatosheleza inshallah tunakaribisha swali zaidi ili kuweza kufafanua.